A warm welcome to the Legends edition. My name is Maria Mbo. Helping me with the sign language is Byron Abuli. We begin this bulletin in Gilgil, where 7 people have been confirmed dead in 2 separate road accidents. 6 people died along the Nakuru-Gilgil highway following a head-on collision involving a saloon car and a bus at Soysambu area. Confirming the incident, Gilgil Police Boss Winston Mwakio said the victims were traveling in a saloon car when it collided with an oncoming truck at about 4 a.m. on Saturday. At Kamundura, a lorry driver lost control of his lorry when its brakes failed. Reports indicate that the lorry rammed into a hardware shop, killing him on the spot. Timothy Kipnusu begins our bulletin tonight.
The early morning accident along Nakuru-Gilgil highway killed 6 people on the spot following a head-on collision involving a saloon car and a bus at Soysambu area in Mbaruk. While confirming the incident, Gilgil Police Boss Winston Mwakio said preliminary investigations indicate the bus driver attempted to overtake another vehicle when it collided with an oncoming saloon car, which was en route to Nairobi. The men were reportedly traveling from Kisumu, where they had attended a burial ceremony, and were heading back to Nairobi at the time of the accident.
Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya basi. Ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali ilikuwa inapandia, ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu, wasio wana overtake bila mpango, bila kuangalia mbele iko namna gani.
Elsewhere, one person has lost his life after a lorry suspected to have lost brakes rammed into a hardware at Mtarakwa Junction along Kamandura Mai Mahiu Road. Area residents are now calling upon the Kenya National Highways Authority to intervene and erect speed bumps at the stretch to avoid more accidents.
Ikakuja ikagonga mawe, ikaruka huko juu. Hata saa hii dere hajatolewa. Dere yako huko.
Sasa dere angefunga funga brake, sasa angejua hata kama lori imepoteza brake, angejua venye atafanya. Sasa unajua anakuja kurealize hapa haina brake. Sasa yenye imepita.
They reveal that the accidents along the drive have increased drastically in the recent past.
Hapa hivi huku tunaona mama weza Kenya, si watuweke highway, waache kutuwekea mabump. Bump bado gari itaruka.
Ile kitu tunataka kuomba serikali ni ya kwamba barabara ya kutoka Kamandura kuelekea Mai Mahiu iwekwe bumps, na kutoka Kwambera kukuja mpaka Mutarakwa iwekwe bumps na ikuwe expanded, kwa sababu hata masaa inayofika masaa ya jioni tunashuhudia kwamba hata msongamano wa magari inakuwa mingi sana.
Timothy Kipnusu for Legends Edition.